Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
الرحيم. الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه، وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimepewa fursa ya kuzungumza lengo la shughuli na historia ya mwaka mpya wa Kiislamu. Alal aqalli tukitazama malengo ya mwaka mpya wa Kiislamu na hijra ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, najidu fihi gharaidun kathira, tutakutana ndani kuna malengo mengi sana, malengo ambayo kila nukta moja ina msaada kwa Muislamu na kwa binadamu. Nje na kuwa Muislamu, ukiifuatilia historia ya hijra ina manufaa kwa binadamu kwa ujumla, na endapo binadamu atapita katika misingi hiyo, basi hakuna shaka atafanikiwa katika mambo yake mengi. Mwanzo wa jambo hili linatufunza changamoto anazokutana nazo binadamu au mtu yoyote katika maisha. Lengo sio kumtokomeza, lengo sio kumwangusha, lengo ni kumuimarisha na kumtoa sehemu alipo kuelekea katika sehemu nyingine ambayo ina mafanikio. Matatizo, misiba inapokukumba katika maisha yako, haiwi tu lengo ni kukutokomeza na kukudhalilisha. Inaweza ikawa jambo hilo linakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine ambayo unakwenda kufanikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yafahamika alipofikisha miaka 40 Mwenyezi Mungu alimpa utume, lakini alipofikisha miaka 53 Mwenyezi Mungu alimwamrisha afanye hijra, afanye kuhama kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina. Kwa miaka 53 ni mtu mzima, na kwa levo hizo laiti kama angeambiwa kijana Miongoni mwetu ambaye kafikisha miaka 45 kwamba jambo hili kwa Maka limekuwa gumu, sasa nenda kalianze mji mwingine, angekuwa ni mtu mwenye kukata tamaa.
Sallu ala rasulillah.
Lakini Mtume anahamishwa ana miaka 53. Kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watu wa Maka wameshindwa kuelewa. Akiwa na miaka 53 anamwambia nenda Madina ukafanye kazi hiyo. Alikwenda na akafanikiwa kwa miaka 53 kuelekea 63. Hijra hii kama wewe una miaka 53, tunakwambia bado hujachelewa. Usikate tamaa kwamba mimi maisha tena basi kwa sababu na miaka 50 sijafanikiwa. Mafanikio ya Mtume ya wazi wazi yalionekana kuanzia miaka 53. Na changamoto unazokutana nazo leo, majungu katika nafasi uliyopewa, fitna katika nafasi uliyopewa, inaweza ikawa ni sababu ya kukutoa katika hali duni kukupeleka kwenye mafanikio. Usibabaike na majungu yanapokuwa mengi. Makuraishi wa Makka walipofanya hili kwa Mtume, ilikuwa ni kusaidia Uislamu ukafahamike. Wao waliona wanamkomesha. Sasa wewe leo unapokutana na vitu hivi, watu watadhani wanakukomesha, kumbe wanafanya kama vijana wanavyosema leo, ni sawa na kumpiga chura buti au kumpiga teke chura. Kuna fitna zingine zinakujenga na zingine zinakupeleka kwenda kwenye kufanikiwa. Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Anfal aya ya 30, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokufanyia vitimbwi na hila makafiri wa Makka, liyuthbituka, wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji wa Makka. Wayamkuruna, na wakawa wanapanga mipango hiyo, wayamkuru Allah, na Mwenyezi Mungu naye anapanga mipango ya kukunusuru. Kwa aya hii, sio kila mipango inayopangwa dhidi yako ni ya kukutokomeza. Kuna mingine inakuja kwa ajili ya kukujenga zaidi. Sasa katika hijra hii kila mtu anaweza akaja na ufahamu wake kwamba mimi ninataka nijue namna gani Mwenyezi Mungu alimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaweza ukaja hapa ukakutana na maneno yanayokuambia fitna zinazokuandama ni sehemu ya kukuimarisha, ni sehemu ya kukujenga. Unapoliangalia somo hili kwa upana, kila mtu ana ladha yake ya kusema, na atakaposimama mtu katika mada ndio utajua kwamba kumbe alikuwa analenga pale. Ni sawa na mwalimu aliingia darasani siku moja, kawakuta wanafunzi wa mwanzo kabisa wadogo wadogo, akamuuliza mmoja katika wanafunzi wale, idha a'taituka tufahatan thumma a'taituka tufahatan Thumma a'taituka tufahatan, kam yakunu adadu tufahati? Swali lilikuwa rahisi tu, anamuuliza yule kijana, simama. Yule kijana akasimama, akamwambia nikikupa apple kisha baadaye nikakuongeza apple lingine, kisha baadaye nikakuongeza apple lingine, kama adadu tufahatu yakun, maepo utakuwa nayo mangapi? Yule kijana akasema arbaa tufahati, takuwa na maepo manne. Mwalimu akahisi labda mtoto hakusikia swali vizuri, akarudia tena, idha a'taituka tufahatan wa a'taituka tufahatan wa a'taituka tufahatan. Tena mwalimu anasema huku anahesabu vidole thalatha marat, akamwambia kam yakunu adadu tufahati, utakuwa na maepo mangapi? Yule mtoto akajibu tena arba tufahati, takuwa na maepo manne. Mwalimu akaona ni badili muundo wa swali, akamwambia idha a'taituka burtukala, akamwambia sasa tufanye nikikupa chungwa, wa a'taituka burtukala, kisha nikakuongeza chungwa lingine, wa a'taituka burtukala, nikakuongeza chungwa lingine. Kafanya mara tatu tena. Kam yakunu adadul burtukalati, machungwa yatakuwa mangapi? Yule mtoto akasema thalathatun burtukalati, takuwa na machungwa matatu shekhe. Mwalimu akauliza mbona swali ni moja, majibu yanakuwa tofauti? Wanalo kwenye begi, sasa ukichanganya na yako matatu yanakuwa manne.
Sallu ala nabii.
Sasa leo tumekuja katika Muharram, lakini kila mtu atategemea leo nakwenda kupata hiki, lakini ukakuta unapata kile ambacho hukutegemea. Nukta ya kwanza, tunakumbushana kwamba mitihani inapokuja haiji kwa lengo la kukutokomeza, kukudhalilisha, kukutoa katika reli. Kuna mingine inakuja kukupeleka katika reli. Alijua Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtume wangu namtoa Maka nampeleka kwa watu ambao amewasifu yeye katika Qur'an, alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa anampeleka katika mji wa watu usiokuwa na visokorokwinyo, mji wa watu wasiokuwa na nongwa. Kanuni yao ya maisha, yuhibbuna man hajara ilaihim, anayekuja wanampenda. Wala yajiduna fi sudurihim haja, katika vifua vyao hakuna nongwa. Mimma utu, kutokana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Tena sifa yao, wayuthiruna ala anfusihim, wanakubali kuziathiri nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wana hali finyu. Hijra ya Mtume, ndugu zangu, imezungukwa na mambo mengi, ikiwemo nukta ya kwenda kumuimarisha. Kila mmoja katika sisi anafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisa chake cha kuhama ni baada ya watu kukutana Darun Nadwa. Mjadala wa kwanza, liyuthbituhu, wamfunge Mtume, wanajadiliana tumweke jela. Mjadala wa pili, linukhrijuhu, tumtoe. Rai ya tatu wakakubaliana linaktuluhu, tumuue. Lakini lengo la wale ilikuwa ni kuudhibiti Uislamu, lakini kumbe walikuwa wanausaidia Uislamu uzidi kuenea. Sasa leo watu wakikujadili, jua wanakusaidia, wakati mwingine uende ukafanikiwe.
Hatua ukasikia watu wamekaa kikao dhidi yako, jicho likakutoka, wamenikalia kikao, wanataka kunitoa kwenye uimamu. Wakati mwingine huo uimamu wanakujenga uende ukapate ushehe wa kata. Sasa hijra inatufundisha mitihani kama hii. Ishi katika mfumo aliyoishi Mtume, utafika mbali. Sehemu kama hizi Mtume alikuwa anamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa haachi nyuradi, alikuwa haachi dua. Sehemu zote na kila nukta anatoka ndani, Mtume anatoka na dua. Anafika sehemu inaitwa Gharu Thaur, Mtume anaishi na dua. Watu wa zamani ukisoma, Waarabu walikuwa wana wataalamu wao wa kusoma nyayo. Zamani mtu akipita jana ukamwita mtaalamu wa nyayo, anakwambia huyu mtu amepita jana na majira aliyopita asubuhi. Taaluma hii leo imepotea. Kama mtu kapita juzi, mtaalamu wa nyayo akija anakwambia hii nyayo ni ya juzi, na anakuelekeza mtu huyu alikuwa anatoka mashariki anaenda magharibi. Sasa Mtume wakati anafanya hijra kafika kaingia katika Gharu Thauri, walimtafuta msoma nyayo, tusaidie tujue Muhammad amepita wapi. Yule bwana kaondoka nao mpaka katika Gharu Thauri. Anafika katika Gharu Thauri, anawaambia wale Makuraishi, lam yujawizu sahibukum hadha almakan, mnamtafuta Muhammad, huyo Muhammad na uhakika mbali na hapa hajavuka. Ya lam yujawizu sahibukum hadha almakan, ndugu yenu hapa hajavuka, kazi yenu mmemaliza, nipeni changu. Na wakati yule bwana anawaleta lile eneo, Mtume na Abubakari wanawaona wanakuja. Abubakari anamwambia Mtume, inna la mudrakun, hawa watu wamekwisha tukamata ya Rasulullah. Na ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Qur'ani inasema falamma taraa aljamaan qala ashabu Musa inna la mudrakun. Hata Musa wakati anafukuzwa na Firaun, mbele wanakuta bahari ya Sham. Ashabu Musa wakamwambia Musa, inna la mudrakun, si tumekwisha kamatwa tena. Na ndiyo Mtume anaambiwa na Sayyidina Abi Bakari radhiyallahu anhu kwamba ya Rasulullah, wale wanakuja tumekamatwa. Mtume anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Qur'ani surati Tauba, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Wakati wanakuja Mtume anamwambia Abu Bakari, la tahzan, usihuzunike. Katika maajabu makubwa Mtume aliinua mikono juu akasema, Allahumma ihmi absarahum, e Mwenyezi Mungu, tia upofu macho yao hao wanaokuja. Na katika jambo la kushtusha, yule muongoza njia yule alipofika katika mlango wa lile pango, basi akafungua zipu yake akatabawal pale, akakidhi haja ndogo kwenye mlango wa pango. Kisha anawageukia anawaambia, inna sahibakum lam yujawiz hadha almakan, hajavuka hapa mnayemtafuta. Mtume Anamwambia Sayyidina Abi Bakari, angekuwa anatuona huyu, lam yaf'al hadha wa lam yaf'al ma fa'ala, angekuwa anatuona asingekuja kukojoa mbele yetu tena katuelekea sisi huyu. Lakini kilichomnusuru mtume pale, alitawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila nukta moja alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma i'mi absarahum, ewe Mwenyezi Mungu tia upofu macho yao wasiweze kutuona. Sasa fitna, changamoto zikikuelekea wewe, usiache dua. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakumbuka wakati inashuka tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Katika hii sura imetaja watu wawili. Imemtaja Abi Lahabi ambaye ni ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu mwingine ikamtaja wamraatuhu, na mke wa Abi Lahabi ambaye alikuwa anaitwa Auraa Ummu Jamil. Auraa Ummu Jamil. Aya hii imesomwa, yule mwanamke kaisikia, wamraatuhu. Yule mwanamke akasema, huyu mtoto hajaridhika kumtaja mume wangu mpaka anichanganye na mie. Akatoka nje akachukua jiwe. Historia inasema akhadhat fihrun, alichukua jiwe. Tukisema neno fihir ni jiwe linaloweza kujaa katika kiganja vizuri, sio kijijiwe. Anatoka anasema maneno, mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Anasema mudhammaman, kutukanwa tukanwa na huyu mtoto, abaina, mwisho leo, wa dinahu qalaina, na dini yake hatuitaki, wa amrahu asaina, na amri zake alizokuja nazo tumeziasi. Anasema maneno haya tabhathu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anamtafuta mtume. Mtume wakati huo yuko na Sayyidina Abi Bakar katika Al-Kaaba. Yule mama anatokeza, Sayyidina Abubakar anamwambia Mtume, amekuja yule mcharuko, yule mama. Wa inni akhafu alayka ya Rasulullah, na kuogopea huyo mama akija, hili jiwe akilipiga usoni kwako, reception yote haitamaniki. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, innaha lan tarani, muache aje, hawezi kuniona mimi. Tulia bwana mkubwa, innaha lan tarani, mwache aje, hawezi kuniona. Lakini Mtume Muhammad alifanya nini? Qaraa Qur'anan wa atasama bihi. Kuja Mtume alisoma Qur'ani na akawa anarudia kipande anachokisoma. Sasa leo wewe usiogope majungu, usiogope fitna, huna uradi. Maisha ya Mtume hayakuwa hayo. Pambana na majungu, pambana na fitna, pambana na vizingiti ukiwa na yuradi. Mtume qaraa Qur'anan wa atasama bihi. Anakuja yule Al-Auraa Ummu Jamil mpaka mbele alipokuwa Mtume na Sayyidina Abu Bakar. Anamwambia Abu Bakari, anamnyoshia kidole, laqad sami'tu anna sahibaka qad hajani, nasikia ndugu yako kanitusi, rafiki yako kanitukana. Wakati huo anazungumza hamuoni Mtume Muhammad. Alichosema Sayyidina Abubakari, lama hajaka, rafiki yangu hajakutukana bwana, kama una mengine we sema.
Chosema yule mama, akija mpe salamu zangu, akija mpe salamu kwamba mimi ndio alwatani hapa mjini, tamtafuta popote alipo. Anaondoka yule mama, Mtume anamwambia Abubakar, nilikwambia hawezi kutuona. Kwa hiyo tunarudi katika maudhui kwamba jambo lolote linapokuja linakupeleka sehemu, sio jambo hilo tu eti linakuangamiza, linakujenga. Lakini ili likujenge lazima udumu katika nyuradi, pita katika njia alizopita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Linaweza likaja baya, lakini innahu la khair, hakika jambo hilo kumbe ni bora mno kwako. Kuna moja katika wafalme wa zamani alikuwa na waziri, wake. Kila wanapotembea ikipatikana mushkil au balaa lolote, yule mfalme akilalamika, waziri anamwambia innahu la khair, hilo jambo lina kheri. Yakawa ndio maisha yao. Ikifika sehemu labda pamepatikana shida, akisononeka yule mfalme, waziri anasema innahu la khair. Ile kauli ikawa inamkera mfalme, kila kwenye tatizo huyu kauli yake innahu la khair, innahu la khair. Sasa akabaki na nongwa, akasema ipo siku yake. Siku moja wamekwenda kuwinda, katika kuchonga ile mishale ile, kidole cha mfalme kikawa kimepitiwa na kisu. Wakati anagugumia maumivu, yule waziri akasema innahu la khair, hicho kidole kung'oka, ninahisi kuna kheri mbele. Ile kauli mfalme ikamuudhi, kaambia askari, mpelekeni jela huyu. Kwa hiyo system sasa ya kuinda akawa anaenda peke yake. Alikuwa na waziri, sasa waziri kesha mfunga. Siku moja kawinda, kakutana na watu hawana nguo, wanamume tahamaki, wale watu wanaambizana huyu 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 huyu, wakamkamata huyu bwana, anasema huyu huyu nini? Basi wakaenda naye, wakaenda naye, wanafika pahala wanakuta kuna sherehe kubwa. Kumbe wale watu matwaguti kila mwaka wanafanya kafara ya damu. Sasa kumbe ile huyu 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 ilikuwa hii kafara inatufaa. Basi wamemfikisha, wanamwandaa kwanza wamkague, kwa sababu kafara yao inataka mtu asiyekuwa na kasoro.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Katika kumkagua wakamkuta bwana mkubwa hana kidole. Ah, hatufai huyu, hatufai, hatufai, hatufai. Ah, nenda zako bwana.
Sallu ala nabi.
Yule bwana anarudi asema mtoeni yule bwana jela. Anatoka anamwambia kumbe ile innahu la khairi nimeielewa leo, nilikuwa sielewi. Sasa tunarudi katika mpango mzima wa hijra ya Mtume, ikufundishe mitihani inayokuja inakujenga. Sio kila mtihani unakuja kuharibu tu, no, unakujenga, unakuimarisha, unakupeleka kwenye mafanikio. Hauwezi kuishi maisha ya dunia bila changamoto. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo nakwenda kumaliza, kwa jinsi Mtume alivyokuwa na filosofi ya uongozi, kitu cha kwanza anaingia Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, anatengeneza udugu kati ya muhajirina na ansar. Hawa waliotoka Makka anawaunganisha na hawa walioko Madina, kwamba we ndugu yako atakuwa fulani, nenda naye kaishi naye. Wewe ndugu yako atakuwa fulani, wewe ndugu yako atakuwa fulani. Kwa nini Mtume alifanya hivyo? Alijua bila hilo hawezi kutengeneza Uislamu. Uislamu unataka mujtama, Uislamu unataka umoja. Bila umoja huwezi kuyafikia maendeleo.
History inasema alivyomaliza kuwaunganisha, Sayyidina Ali alikuja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, akhaita baina muhajirina wal ansar, ewe Mtume wa Mungu, umewaunganisha muhajirina na ansar, mbona mi hujaniunganisha na yoyote? Mtume akamwambia, anta akhi fi dunya wal akhira, we ni ndugu yangu duniani na akhera, we nakuunganisha kwangu hapa. Ndiyo falsafa. Ule udugu ulipokomaa, Mwenyezi Mungu akawaambia innamal mu'minuna ikhwa, ukavuka sasa ule mpaka. Lakini kwanza alijenga kile kikundi kidogo alichokuwa nacho, na ndiyo leo tutengeneze hichi kikundi chetu kilichopo hapa kiwe na mujtamaa. Kitakapokuwa basi na sisi tutakwenda katika amrun hammo, jambo la pamoja. Leo kuna watu anataka awaongoze watu, aanze na idadi ya watu 500. Haikuwa hivyo kwa Mtume, aliwaunganisha baina muhajirina wal ansar. Udugu huu ulipokolea ukakomaa, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa tanua wigo, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Haya, kafanikiwa kutengeneza umoja. Kinachofuata sasa ni utafutaji wa hela. Usitafute pesa, umoja haupo. Leo hii mambo mengi yanakwama kwa sababu wanaoombwa pesa hawakutengenezewa umoja. Ukiwaambia jamani kuna mchango hapa, wakitoka nje wapo wanaosema hatutoi, wapo wanaosema tutatoa.
Swali ni Mtume.
Hatujakaa pale alipokaa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitengeneza wahdatul islamia, umoja kwanza wa Kiislamu. Alipoona uko sawa, siku moja anaamka anawaambia maswahaba, inni ukhbirtu anna al-ira Abi Sufyani muqbilatun, mimi nimeambiwa na Allah kuna msafara wa pesa na mali wa Abu Sufyani unakuja, unatoka Shamu unakwenda Maka. Fahal lakum an nakhruja ilaihim, Mtume anawauliza mnaonaje twende tukauteke ule msafara? Sasa mpango wa kutafuta hela unafata baada ya umoja.
Sallu ala nabi.
Ndio tunaisoma hijra ya Mtume, namna gani aliyapeleka mambo yake. Leo ukiwaambia watu toeni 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 toeni, hawatoi. Baada ya hapo naambia nyinyi ni wanafiki fi darki lasfali minan nar, ndio hawaji msikitini kabisa, hawaji. Kaambia sisi wanafiki, tuache na unafiki wetu. Mtume anatengeneza mpango wa pesa, anatoka na maswahaba, wanafika eneo la tukio, ule msafara haupo. Anawageukia maswahaba anasema, innahum qad ukhbiru bikhurujikum, hawa watu wameambiwa nyinyi mnakuja kuwateka, wamebadili njia, sasa tuingieni tukapigane. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Anfal aya ya 5, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhata ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, ni kama vile Mwenyezi Mungu alipokutoa nyumbani kwako kwa ajili ya dini. Hapa ndio tunafeli leo. Wengi akitoka mtu kwake ni kwa ajili ya tumbo, na ndio kiongozi wetu. Ukishakosea lengo hili, haukutoka bilhaqi, umetoka bilbatni, hamna kitakachoendelea. Mwenyezi Mungu anahadithia kwamba mtume katoka lengo na madhumuni bilhaqi, kafika pale anawaambia maswahaba, twendeni katika vita vya Badri. Anawauliza maswahaba, ma tarauna fi qitali alqaumi, Wameshatuchenga, huu msafara wenye pesa umetukimbia. Ma tarauna fi qitali alqaumi, mnaonaje tuingie tukapambane na hawa? 13. Masahaba wanamwambia la taqata lana fi qitali alqaumi, tumesi hatuwezi, kazi ngumu hiyo, watu 313 na watu wengi hawa. Ndio pale Mungu anasema wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, wanaona kwa nini sisi na uchache wetu tukapigana na wengi bwana. Ndio Mungu anasema yujadilunaka fil haqi, wanaweka hoja juu ya vita. Alhaqi hahuna alqital, yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe kuhusu vita. Baada ma tabayyana, baada ya kuwa imekwisha bainika lazima waende. Kaannama yusaquna ila almauti, wao wanajihisi tunapelekwa kwenda kufa. Wahum yanzuruna, hali ya kuwa wanaona. Wamesahau uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini, Mungu alishawaahidi kwamba moja ya makundi mawili kama sio msafara wa Abu Sufyan ukiingia Badri mtashinda. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum. Lakini maswahaba wakati huo nini lengo lao? Watawaduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, wakawa wanataka wakapambane na msafara wa hela, Badri hawataki. Lakini Mungu ndio anavyotaka.
Sallu ala rasulillah.
Ndio Allah anasema wayuridu Allahu an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi, lengo la Mungu anataka authibitishe ukweli kwa ahadi yake. Idh yaidukum Allahu ihda taifatayn wa yaqta'a dabira alkafirin, na aing'oe mizizi ya ukafiri. Nukta tatu, ndugu zangu, changamoto inapokuwepo haikuangushi tu, inakupeleka kufanikiwa. Moja. Mbili, huwezi ukafanikiwa kama haujatengeneza wahdatul islamia, umoja kwanza wa Waislamu. Usiwe na ile falsafa ya kibepari kwamba wagawe watawale. Mtume hakuwa hivyo. Mtume aliwaunganisha akawatawala.
Swalini Mtume.
Leo hii watu wengi ili akae kwenye mamlaka lazima wavuruge vuruge tu watu fulani fulani wanaoelewana wale wewe. Basi ataingiza bomu pale tu, siku mbili afu ana starehe. Falsafa ya Mtume haikuwa hivyo, aliwaunganisha watu kisha baadaye akawatawala. Baada ya hapo sasa kuwaunganisha, anawaelekeza kwenye uchumi. Na hapa ndio tunapata somo. Mtume alifata ule msafara wa Abu Sufyani kuchukua mali. Watu wengi wanauliza juzi, inakuwaje tena msikiti wa kanisani, msikiti wa kanisani tunachangiwa nini nini nini? Sasa hizo wamezileta wenyewe, Mtume alizifuata
Sallu ala nabi.
zije zitengeneze Uislamu. Shekhe, mimi ninashukuru sana kupata fursa kwa nukta hizi chache. Tunaambiwa khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale mafupi mtu akaelewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.